Ndugu zangu, nataka niwahakikishieni kwamba serikali itahakikisha upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda vidogo rapidly. Na serikali ili kufanya umuhimu wa kukuza sekta hii imeondoa kodi zote kwenye mashine za kuchakata na kukata madini, yani lapidary, na kuanzisha maabara ya utambuzi wa madini ya vito hapa nchini na kuwa mshauri wa biashara ya madini ya vito na usonara. Kwa hiyo fursa hiyo ipo. Nina hakika madini haya yakikatwa hapa, hata ile mianya ya utoroshaji tunayozungumza itaisha, kwa sababu watu watakata madini hapa. Na nichukue nafasi hii kuwaomba wenzangu wote tulioko Wizara ya Madini, tuhakikishe madini yote yanayochimbwa yanapita kwenye mnyororo ili viwanda vyetu vya ndani viweze kupata malighafi. Hatutakubali na wala hatutaruhusu utoroshaji wa madini kufanyika kwa namna yoyote. Na hivi karibuni nilipata taarifa kule Kahama tuna masoko madogo, vituo vya ununuzi wa madini, kituo cha Segese, kituo cha Nyamishiga pamoja na Kakora. Mmeanza utaratibu usiofaa. Tumepeleka timu. Tutakapokamilisha uchunguzi wetu tutachukua hatua bila kumhurumia mtu na bila kumwonea mtu. Na Katibu Mkuu, naomba hili jambo likamilike haraka ili mianya ya utoroshaji ya aina yoyote tuweze kuidhibiti. Tunahitaji malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Naomba niwatumie salamu watu wa Kahama kwamba serikali ipo. Kupitia hadhara hii serikali ipo, na wale wote wanaofanya ujanja kwenye masoko hayo madogo niliyoyataja kwamba wajue tunafahamu na tumeanza kuchukua hatua na hakuna mtu atasalia.